Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Rais wa Marekani Donald Trump ameweka wazi kwamba taifa lake la Marekani halitasita kuchukua hatua za kijeshi endapo ndege za kijeshi za Venezuela zitaendelea kuruka juu ya meli za kivita za Marekani katika bahari ya Karibi. Onyo hili kali limetolewa baada ya ripoti kwamba ndege za kivita za Venezuela ziliruka karibu na meli ya kivita ya Marekani kwa mara ya pili ndani ya muda wa siku mbili. Maafisa wa Marekani waliiambia kituo cha CBS News kwamba hatua hiyo ya Venezuela ilitafsiriwa kama uchokozi wa moja kwa moja dhidi ya wanajeshi wa Marekani walioko katika operesheni za usalama baharini. Matukio haya yamejiri siku chache tu baada ya Marekani kushambulia kile ilichokiita meli ya kusafirisha dawa za kulevya kutoka Venezuela ambapo watu 11 waliuawa. Washington inadai kwamba genge la kihalifu lilikuwa likitumia meli hiyo kwa biashara ya dawa za kulevya kuelekea Marekani na mataifa mengine ya Amerika Kusini. Hata hivyo, Rais Nicolas Maduro wa Venezuela amepinga vikali madai hayo akisema Marekani inatafuta visingizio vya kuzidisha mzozo wa kidiplomasia hadi kufikia hatua ya kijeshi. Marekani inataka kuhalalisha mabadiliko ya serikali kupitia vitisho vya kijeshi. Venezuela imekuwa tayari kuzungumza na kushirikiana, lakini tunataka heshima, alisema Maduro akihutubia taifa kupitia televisheni ya kitaifa. Wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari ndani ya ikulu ya White House, Rais Trump alisema wazi kwamba hataruhusu meli za Marekani kutiwa hatarini na vitendo vya anga vya Venezuela. Kama ndege zao zitajaribu kutishia meli zetu tena, basi zitadunguliwa. Venezuela itakuwa matatizo, alisema Trump, huku akimgeukia jenerali wa jeshi aliyesimama karibu naye na kumwambia kuwa anaweza kufanya anachotaka iwapo hali itazidi kuwa mbaya. Tangu kurejea ofisini Januari mwaka huu, Rais Trump amekuwa akiongeza mashinikizo dhidi ya serikali ya Maduro kupitia vikwazo vya kiuchumi na operesheni za kijeshi kwenye maji ya Amerika Kusini, akisisitiza vita vyake dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Washington imekuwa ikituhumu Caracas kwa kulinda magenge ya kimataifa ya kibiashara ya mihadarati, tuhuma ambazo serikali ya Maduro inazikana kwa ukali. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa kimataifa wanasema mvutano huu unaongeza hofu ya kuzuka kwa mzozo wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili, hususan wakati huu ambapo Venezuela inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kiuchumi na kisiasa wa ndani. Wengine wanaona hatua za Marekani kama sehemu ya sera yake muda mrefu ya kutaka kuondoa utawala Maduro na kuunga mkono upinzani unaoongozwa na Juan Guaido. Hali hii imeacha maswali makubwa. Je, Marekani iko tayari kwa mgongano wa moja kwa moja na Venezuela? Na kama jibu ni ndio, je, itaathiri vipi usalama na uthabiti wa eneo zima la Amerika Kusini? Mtazamaji, hii ni Zone Media, jiunge nasi ambapo baadaye tutakuletea uchambuzi kuhusiana na hii kauli ya Trump kwamba ndege zikitishia meli zetu zitapigwa risasi, inaweza kuibua mvutano mkubwa katika ukanda wa Amerika Kusini. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.